Ndivyo tulivyo sote, ama sivyo? Watia mkono mfukoni, tena mwambie mtu haswa, waweza kumwambia ngoja niangalie kama nina pesa ndogo hapa. Kwani zinazofaa kutolewa ndogo tu, kubwa zifai kutolewa? Kwa nini atafuta pesa ndogo? Sasa Mwenyezi Mungu asema wa atal mala ala hubbihi, akawaiwatoa mali pamoja na kufanyaje? Mali yale anayoyapenda. Shilingi 100 hii paundi, mimi hii nimeipangia sikukuu yangu hii, lazima nenda nikanunue kiatu cha kisawasawa, nunue kanzu ya kisawasawa, basi useme aha. Akumbuka wa atal mala ala hubbihi, akatoa mali pamoja na kuyapenda mali yake. Mimi napenda shilingi 100, sina nyingine, ndio hii hii, lakini kuna watu wenye haja zaidi, wacha niwapelekee niingie katika hii aya na mimi wa atal mala ala hubbihi. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi imani hizo ya Rabbi. Wa atal mala ala hubbihi, kina nani? Miskina, akawapa masakini. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, kwanza akawapa dhawil qurba. Dhawil qurba ni jamaa zake mtu wenye karaba na wewe, kwa sababu sadaka ukiitoa kwa mwenye karaba na wewe huwa ni vitu viwili, malipo mara mbili, sadaqatun wa silatu rahimin. Mtume asema as-sadaqatu lidhu qarab, ukimpa sadaka kwa mtu ambaye kwamba ni jamaa yako inakuwa ni mara mbili sadaka. Kwanza inakuwa unapata thawabu za sadaka, kisha inakuwa ni nini? Silatu rahim, huwa umekiunga kizazi. Kuunga kizazi ni kitu muhimu sana, na kukata kizazi ni kitu kibaya sana. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasiruna. Mwenyezi Mungu asema watu wabaya ni wale ambao kwamba Mungu anasema wale ambao kwamba yanquduna ahda Allahi, huzitengua na kuzivunda na kuzikata zile ahadi za Mwenyezi Mungu. Wayaqta'una, na wanakata ma amara Allahu bihi an yusala, kile ambacho kwamba Mungu amekiamrisha kiungwe, kile ambacho Mungu anataka kiungwe wao wanakikata. Nacho ni nini? Kizazi. Leo hapa kuna watu tuna sote tuna wajomba zetu, tuna makhalati zetu, tuna maami zetu, pengine mwaka miaka miwili hujazungumza na yeye. Ni urongo akisema hivyo? Wala hujali, waona kama kawaida, lakini waingia katika hii aya wewe kwa sababu gani? Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, kisha si tu wayufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika nini? Katika ardhi. Watu wamekata karaba zao, na Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, silu arhamakum walau bisalam, ungeni vizazi vyenu japokuwa ni kwa kuamkuana tu, kupishiana salamu peke yake. Mpigie mtu wako simu, si lazima umpe kitu. Unacho ukimpa ni vizuri, lakini huna, sema nakupigia simu kukuamkua. Kwa sababu gani? Usiingie katika waidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe ni katika wenye kukata vizazi. Ni wangapi na wangapi? Tena wengine wana shida na sisi tuna raha. Wengine familia zetu wana shida Afrika huko. Ulipoondoka, aliposikia wewe una harakati za kuondoka kuja Ulaya, ajua na yeye ndo atafarajika. Akitokeza na shida aweza kuinua simu, pengine akafanyaje? Akakupigia, laala huenda akapata takacho kidogo, japokuwa hakimtimizii haja zake. Lakini ulipofika hapa wewe uliona ndio ushafika, ushamkata kabisa. Wengi katika sisi tutafanya mambo hayo ndugu. Na hiyo ni iqta' au qat'u rahim, ni kukata kizazi. Mwenyezi Mungu anasema watu wanaofanya hivyo ulaika humul khasiruna, hao ndio wenye hasara kubwa. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba, akawapa jamaa zake mali ambayo kwamba ayapenda. Jamani, si mali ambayo kwamba sisi tumeweka ni ziada tu. Hii ni katika zile nguo shaivaa, mpe yule nguo umevaa, viatu umevaa, saa umevaa, kitu chochote umekivaa umekitumia, eti ndio wewe wafanyaje?
Si yoyote unaweza
Na hicho pia si yoyote kutoa. Waweza kukiweka yeye afungue kabati aone tu pale. Na wengi pia katika masala ya kutoa kwa mashehe wengi pia ni hivyo, mashehe wengi pia hawatoi.
Usema tu wao. Mashekhe wengi waamrisha tu kutoa, hatutaki kutoa hata kidogo. Ndio ule kijana akamsikia babake msikitini atoa darsa kuhusu masala ya infaq. Mtoto akamsikiza babake, akamsikiza baba mkali shekhe, na matozi yamtoka na kulia na nini, tutoeni, watu wana taabu, mayatima Mwenye mbili atoa abakiwe na moja, toa moja abakiwe na moja. Mtoto darasa hajamalizika, yeye ashakwenda nyumbani, mwana babake anavolia maskini, pata tabu. Kaenda nyumbani akafungua kabati mtoto, kanzu za baba ziko mbili, akatoa moja kaeka huku, moja kaeka huku. Koti za baba ziko mbili, moja huku moja huku. Viatu vya baba moja huku moja huku. Akazitawanya tawanya moja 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 zote, akaenda akazitoa fi sabilillah, nusu nusu akaziacha. Baba akirudi nyumbani afungua kabati, akuta kabati nusu kwa nusu. Vipi? Mamake fulani, mbona kunini hapa? Kabati langu nani angusa? Kaambia mwanao kuja. Akafungua akatoa. Kuwaje mbona hukumshika? Akamwambia sasa baba ndo ananiambia. Baba anasema nisitoe, mwenye mbili tutoe moja. Kwa hiyo mimi naanza na yeye moja, tunaziona za baba ziko mbili mbili. Kwa hiyo nitoe moja. Maana haramu huyo mtoto. Yuko wapi? Akatafutwa mtoto akiletwa nini baba, tunafanya nini? Sisi wa kuzungumza tu. Sisi si wa kutoa.
Subhanallah.
Sisi kazi yetu ni kuzungumza tu, asema. Asema wazi Sheikh, takhabari ana. Kutoa wale tunawaambia tu. Sisi pale tukizungumza huwa ndio tushatoa. Subhanallah. Pamoja na kuwa sisi tuna majukumu na tuna ajili yetu kwa kule kuwa sisi twazungumza, lakini hili la kutoa bado halijatuepuka, bado tunalo, liko juu yetu pia vile vile. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, na mayatima, al yatama, mayatima maskini. Subhanallah. Allahu akbar. Watu ambao kwamba viumbe ambao kwamba wanapata tabu, wanasikitika duniani kama mayatima hakuna, hasatan wakati kama huu. Mimi na wewe tutapiga mahesabu watoto wetu tutawavisha nini, tutawanunulia nini, tutawapamba vipi, tutawafanyia nini, tutawafurahisha vipi, tutawapeleka wapi, yani wakafurahi, wazunguke, wavae nguo ambao kwamba wenzao hawakuvaa, tutafanya mashindano. Lakini yatima amekaa maskini, awaona watoto wa jirani, marafiki zake acheza na wao siku zote. Lakini siku kama hii imefika, wale wana siku wamepangiwa enda shopping, baba yao amewatukua, ameleta gari, amewatia mayatima, amewachukua wale watoto wake mayatima, amewaacha kando, mayatima simama milangoni waangalia.
حبيبكم صلوا عليه.
نعم، السلام عليه.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuongoze Rabbi. Watu kwa watoto wako, subhanallah, waenda kuwavisha, waenda kuwanunulia vitu tofauti tofauti, vitu vya fakhri. Mayatima na wao wamemkosa baba yao. Lao baba yao angekuweko wasingekuwa vile, wasingesikitika namna ile. Sisi twafurahi, twa enjoy, Waona watoto wako wewe, wataka watoto wako wawe wang'ara kushinda wale watoto wa mayatima, na wawapita hivi hivi maskini. Husemi angalau hawa watoto walikuwa na baba yao, hawa watoto hivi ninavyowafanyia watoto wangu na mimi pia naweza nikaondoka watoto wangu kawaata hivi hivi. Hatufikiria hayo pia sisi. Subhanallah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu baitin fil muslimin, Khairu baitin fil muslimina, nyumba bora kwa Waislamu, nyumba ambayo kwamba ni bora zaidi kwa Waislamu, nyumba ambayo kwamba ni bora zaidi kwa Waislamu, baitun fihi yatimun, ni nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna yatima, yuhsanu ilaihi, afanyiwa ihsani. Nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna yatima, yuhsanu ilaihi, afanyiwa wema, atendewa wema, aangaliwa kwa uzuri. Ndio nyumba mzuri hiyo katika Waislamu. Tumesema ndio khairu baitin fil muslimin. Wa sharru baitin, na nyumba ambayo kwamba ni mbovu zaidi, baitun fihi yatimun, ni nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna yatima, yusau ilaihi, yatima ule akawafanywa ubaya na kuteswa maskini katika nyumba kama ile. Tunao mayatima, kama hatuna majumbani, tunao majirani zetu, tunawajua mayatima wanapopata tabu maskini. Lakini leo tumekaa hata habari hatuna, tumejikurukusha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlelea yatima ni kama hivi vidole viwili peponi, tutakuwa pamoja bega kwa bega. Hatuyafikirii hayo. Mwenyezi Mungu atupe imani, Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbi. Mungu atupe ilhamu ya kuwatambua wenye shida ili tuwasaidie.